Mimi, Mheshimiwa Raso na yeye. Sasa ametuachia gap. Hatutafurahi sana, lakini na mheshimiwa mara mingi anaongea maneno ya amani, peace in Isiolo, peace in that speaker, najua ataongea.
Unajua katika makaburi yetu sisi ni kuzika. Saa ile Sheikh alikuwa ameomba tungeelekea manyumbani, lakini hii ni tofauti kidogo. Kwa hivyo tusubiri tu kidogo, hatutakuwa na hotuba ya rali, tutakuwa na watu wawili watatu watatusalamia, na baada ya hapo tutaelekea nyumbani kufariji familia.
Leo siku ngumu, lakini ni amri ya Mwenyezi Mungu, hatuna budi, lazima tukubali. Sote barabara ni hiyo. Ndugu yetu ametutangulia, na sisi wengine ambao tumebaki, barabara ni hiyo hiyo. Ndugu yetu tumefanya kazi kwa karibu na yeye, ni mtu ya amani, ni mtu ambaye anasuluhisha shida yoyote ambayo anajua, na kwa heshima yake tunawaomba wakaaji watu wetu wa Isiolo tutuze amani.
Jana nakumbuka daktari yule ambaye anamwangalia na Dr. Guyo walisema ya kwamba mheshimiwa ako na 7 lives, na ni kweli amekuwa critical mara nyingi, lakini Mwenyezi Mungu alimsaidia, ametoka katika hali ambayo ilikuwa mbaya. Kwa hivyo yangu ni kuuliza wananchi wa Isiolo, tumepoteza ndugu yetu, kiongozi ambaye ni mshupavu, kiongozi wa ukweli, kiongozi ambaye anaweza kusimama na wananchi. Na mimi ningependa kurudisha shukrani kwa wananchi wa Isiolo wote, viongozi wa siasa ambaye wako hapa, na ningependa kushukuru Parliament sana, hasa Senator Wetang'ula, Right Honorable Speaker wa National Assembly. Kila wakati mheshimiwa akiwa critical nikimpigia, anashika simu anasema pelekeni pahali popote ambayo mnataka, sisi tuko tayari kulipa bills zake. Na alimaliza insurance allocation yake wakati alikuwa Karen Hospital. Na speaker pamoja na clerk na staff wa assembly walisema tuko tayari, hakuna wakati tutamwacha. Na baada hiyo alipelekwa Nairobi Hospital ikiwa allocation yake ya insurance imeisha. Jana tulikuwa na hali ya taharuki kidogo, tukaona ya kwamba bili imeenda juu zaidi. Tuliongea na yeye akasema hakuna dakika moja mwili yake itabaki katika hospitali.
Anaugua, hata wakati wenzake walikula kiapo cha kuhudumia bunge, yeye alikuwa Aga Khan Hospital. Nilienda nikamtembelea kabla ya kufungua bunge, baadaye akakuja nikamlisha kiapo, akaanza kazi yake. Na amekuwa rafiki yangu mkubwa, kila mara anakuja kwa ofisi yangu, na yeye huwa anazungumzia mambo mawili ya hapa Isiolo. Hata hotuba yake ya mwisho katika bunge wiki karibu miezi miwili iliyopita, nilimpa nafasi kuitisha taarifa kutoka kwa serikali kuhusu mambo ya usalama hapa Isiolo. Alizungumzia mambo ya usalama kati ya Isiolo na majirani zake na kati ya wananchi wa Isiolo. Akauliza serikali kuu, waziri wa mambo ya usalama akuje atembelee Isiolo awasikize wananchi. Hiyo jambo bado iko mbele ya bunge, na wakati hiyo taarifa inaingia nitahakikisha inafikia wananchi wa Isiolo. Jambo la pili alikuwa anashughulikia zaidi ni mambo ya mashamba na haki ya kumiliki mashamba hapa Isiolo. Alikuwa pia ameniletea hoja ili alete bunge na nilikuwa nimemkubalia. Kwa hivyo mmepoteza mtetezi wenu, mtu mwenye ako anabishana na watu kiholela holela, mtu mwenye heshima yake mwenyewe na kwa wengine. Kwa hivyo kwa niaba yangu, niaba ya bunge yote, familia yangu na marafiki zake, tunasema pole sana. Pia wakati marehemu ameaga jana, rais wetu yuko kule Kitui kwa kazi ya kitaifa. Nimeongea na yeye vile profesa amewaambia, hata rais alikuwa ametutolea ndege mbili za kijeshi kubeba mwili na kubeba marafiki wa bunge kuja hapa, lakini sisi kama bunge tulikuwa tumeenda mbele yake. Nilikuwa tayari nimepatiana ndege mbili kutoka bunge ambazo zilileta wenzetu ili kuja kutoa heshima za mwisho. Kwa hivyo wale ambao tunampenda Mheshimiwa Tupi, wale ambao tulikuwa marafiki zake, wale ambao tulifanya kazi na yeye, vile imama amesema, kama mlikwaruzana tumsamehe, aende kwa Mwenyezi Mungu akiwa huru bila mzigo hapa duniani. Akielekea hivyo, tunasema wale mliompenda muendeshe siasa yake ya amani na kupendana na watu. Mheshimiwa ameenda, amemaliza safari yake, na tumeambiwa pale, ukiwa king, ukiwa mlalahoi, ukiwa nani, njia ni ile ile, mauti itamfikia kila mtu. Kwa hivyo tukiwa hapa duniani lazima tujitahidi kutenda wema kwa kila mtu, tupendane. Wazungu wanasema always do the right thing even when nobody's watching you. That is how we should live. Na hii nchi yetu hatuna nchi mbadala, tuna nchi moja tu inaitwa Kenya. Ukiwa kule kwetu Bungoma mpaka wa Uganda, ukiwa kule Lamu mpaka na Somalia, ukiwa kule Vanga mpaka na Tanzania, ukiwa kule Turkana mpaka na Ethiopia na Sudan, sisi zote hapa katikati ni Wakenya. Hata nimefika hapa nimepata vijana wa serikali kutoka kwangu Wanafanya kazi hapa. Huko kwenu nina vijana tunafanya kazi na wao kutoka hapa. Hiyo ndiyo nchi tunataka. Nchi bila kubaguana, nchi bila ukabila, nchi bila watu kuwa na kiburi. Hakuna kabila kubwa, hakuna kabila ndogo Kenya hii. Sisi zote ni Wakenya. Na tukiwa na hiyo heshima, our country will go places.
Tuwashirikiane na viongozi wote, na wakati huu ngumu kwa familia ya marehemu, tunawapa pole, tunasema poleni sana. Mungu amweke mahali pema peponi.
Sauti tu nimejua.